Nataka kusema ni hii, na nataka kuongelea story ya jana. Sisi kama maGen Z hatukuwa maandamano jana. Wale wote walikuwa maandamano jana walikuwa wakora, waizi. Huwezi enda ukabomoa duka ya mtu ukamuibia, alafu unasema sisi kama maGen Z.
Wewe wachanga.
Gen Z ya mama yako. Hakuna Gen Z alikuwa town mwizi.
Toka hapa bana, kwanza wewe si mtu wa kuongea na
Tutakosana yeye vibaya Sara.
Na mimi nataka kuambia askari,
Unanitusi.
unashinda ukiongeongea aje na toka hapa.
sababu saa hii
Nitakwambia
Unatusi nani?
hii nchi hatuwezi kuiweka mahali
mara ngapi? Toka hapa, wacha
Takugonga. Haya.
pabaya, si wote
Nige
Cheza na mimi.
tunahitaji hii nchi. Saa hii mtu anaenda anavunja duka ya mtu, anachukua ile kitu iko ndani, na hiyo
Wewe nishakuona mara mingi na usikii.
bana, hebu nyamaza na utoke hapa
duka imeajiri watu kama watano au watu wameenda kwa nyumba hawana kitu ya kupea watoto yao.
Sawa, wacha watu wamalize. Uniambie vile utaongea hivi.
Mimi nataka kuambia maaskari,
Wacha watu wamalize.
bana, si nyamaze ni nini?
watu kama hao usisamee.
Wacha watu wamalize.
Ukipatana na mtu kama piga risasi.
Uniambie kumbafu ni nani?
Hatuwezi kukubali mkora, mwizi. Sisi hatukuanza maandamano kwenda kuvunjia watu maduka, hakuna mahali. Sisi tulikuwa na simu peke yake. Polisi akileta noma, tunampiga picha, tunatafuta details zake mpaka kwake kwa nyumba. Mulisikia Gen Z ameua mtu? Hakuna. Sasa kumbavu anaenda anavunja duka alafu anajitetea ni hakuna. Na mimi naomba koti yetu, Martha Koome, mtu kama huyo kama ameletwa, piga yeye milioni 3. Hapana, samehe, aenda ozee kwa jela. Wewe huwezi enda kuibia watu alafu unakuja kutuambia hapa sisi. Hakuna Gen Z mwenye alikuwa anaibia mtu. Na mimi nataka kuambia wanasiasa, sababu wale magunzi wote walitumwa town ni wanasiasa waliwatuma. Ni wanasiasa, hakuna mtu mwingine, ili wapige picha mbaya kwa hawa maGen Z wenye wanaandamana kwa amani. Sisi tulikuwa tumekona William Ruto tu mzuri, tumemweka kwa kona. William Ruto anajaribu kunyamba, hakuna. Sasa my friend, wakatafuta another tactic ati kutuletea magunzi wabomoe biashara ya watu, ati ndio ionekane picha mbaya, maGen Z hawafanyi maandamano ya amani. Mimi wacha niwaambie my friend, maandamano ingine kama itakuwa nyinyi mkuje kuiba, wallahi bilahi utakuwa unabebwa kama wewe ni maiti. Tutakubali Naivas, Naivas, Naivas inabebwa kila kitu bwana, na imeajiri watu wangapi? Au watu sahi wako kwa manyumba. Kumbavu tu mwenye hataki kuchoka, hataki kufanya kazi, anaenda kuiba. Mko na bahati sana, mimi si askari. Ningekuwa askari ningekupata risasi, kupata risasi. Hakuna maneno ya kupembelezana na wakora. Waizi wote nafaa wakufe. We hutaki kufanya kazi, hutaki kuibia watu. Na mimi nataka kuambia rais, usifikirie ati sisi tumekuacha. Hakuna. Ukirelax bado sisi tuko na wewe kwa kona, tutakufinya mpaka utakubali maneno yetu. Sisi jana nimeona SRC, ati SRC inaongeza mshahara mpaka wabunge wenye wachafanya kazi yoyote. Wakenya wanaandamana kuhusu maisha. SRC, huyo mwanamke ni kumbavu sana, anaenda anaongeza mshahara ati Wetangula anapata 1.2 million. Stupid. Saa ile sisi kapikipiki kangu kanaharibika, siwezi tengeneza. Wetangula anakula 1.2 million yenye haki hajafanyia kazi. Mimi nataka kuambia rais, saa hii Kenya iko kwa mikono yetu, iko kwa mikono yako. Kama hiyo kitu itaendelea hivyo, ole wako, sisi tutakutoa hapo. Na wale maaskari wenye walikuwa wanaua wale vijana innocent, nyinyi mliongezewa pesa ngapi? Askari alikuwa na nguvu sana, anapiga risasi mtu anaandamana kwa amani. Wewe uliongezewa nini? Pumbavu wewe. Wewe unapiga risasi mtu hana bunduki, hana kitu yoyote, unaenda unampiga risasi. Jana mliona mahali imeandikwa ati askari ameongezwa pesa? Hakuna. Bwana, kuna maaskari wengine, fanyeni kazi na akili bwana. Hata mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa kampuni, nilikuwa nafanya kazi kulingana na mshahara yangu. Sasa askari yako busy anamwaga maji kabisa na ako na 10,000 mshahara. Mtu Wetangula analinda, imagine Wetangula anakula 1.2 million, analindwa na askari, analipwa 15,000 per month.
Sasa hiyo hapo kuna usawa kweli? Na mimi nataka kuambia maaskari, sisi tunawapigania. At least we pia wewe upeleke bibi yako out. Polisi wapelekangi bibi zao out. Sasa ako na pesa, akiishiwa kidogo anaenda kusimama hapo kwa kona kutafuta mtu wa bodaboda amunyonge 500 ama 1000. Hawana kakitu. So tukienda maandamano ingine, sisi kama Gen Z, bunduki yetu ni moja, simu peke yake, sawa, na kamera. Sisi tutakuwa tu live. Wajana bwana walikuwa wamebeba mpaka panga bwana, wamebeba mpaka panga. Hao watu ni wa maandamano. Nashukuru Mungu, nashukuru maaskari wenye walishika hao mawakora, na kama kuna wenye walikufa walifanya mzuri. Wale wenye waliuawa jana, hao askari walifanya kazi mzuri. Huwezi enda town kufanyia biashara ya mtu mchezo. Mimi kama kijana wa Gen Z, mimi ninasema tuko mahali mzuri wa Kenya na tutaendelea kunyonga Ruto kabisa.